Ni kukumbushana tu, ni mambo yote tunayajua, lakini min bab atadhakur wa tadhkir, ni mambo ya kukumbushana, kujikumbusha na kuwakumbusha. Jambo la kwanza, funga yenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katufaradhishia katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwanza inathibitiwa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kachagua mwezi katika miezi 12 yenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwekea lua ya dunia iwe ikizunguka mzunguko wa miezi 12. Mwenyezi Mungu kachagua mwezi mmoja peke yake na ikawa ni mwezi wa Ramadhani. Hii ni jambo hatuipate isipokuwa funga ya Ramadhani ni funga ya kipekee. Ndugu zangu Waislamu, unapofunga, unapochelewa kufunga Ramadhani ama unapopatikana na matatizo hukufunga siku katika mwezi wa Ramadhani, hata ukija kulipa huwezi ukawa na malipo sawa sawa na wenye walifunga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kulipe inakuwa ni lazima, lakini hutapata malipo, hutakuwa na ile fadhila ya saumu kama aliyefunga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Jambo la pili lapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani ni ile Mwenyezi Mungu anasema kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kufikia hali kuzidisha ucha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, ikifika Ramadhani Waislamu wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapatia njia nyingi ya kufikia ucha Mungu. Mwenyezi Mungu anatufungulia manjia tofauti tofauti. Ukifanya jambo la faradhi, jambo lolote la suna, ukifanya jambo lolote la wema ya kheri, inakuwa ni sababu ya kuongezeka ucha Mungu. Jambo la tatu lapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututeremshia Qur'an, kututeremshia maneno yake mazuri, inaitwa Madrasatul Qur'an. Qur'ani iliteremuka mwezi wa Ramadhani. Qur'ani Mtume alikuwa akifundishwa na Jibril alayhi salam katika mwezi wa Ramadhani. Yamaanisha Imamu Nawawi rahimahullah anafasiri akileta baadhi ya faida, alizungumzia ile hikima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuleta Jibril kila mwezi wa Ramadhani usiku amfundishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'an usiku. Hikima iliyokuwa hapo ni kuonesha kama Ramadhani ni mwezi ya kuzidisha kusoma Qur'ani kwa wingi, ni mwezi ya kufundishana Qur'ani kwa wingi, na mwezi ya kusikiliza Qur'ani kwa wingi. Pia akazungumzia Imam Nawawi akasema Mwenyezi Mungu kumtuma Jibril aje akumfundishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'an usiku ni kuonesha kama fadhila usiku katika mwezi wa Ramadhani ina cheo zaidi ya mchana wa Ramadhani. Twaweza kushangaa, kwani kati ya mchana Ramadhani tukiwa na swaumu na usiku ya Ramadhani yenye hatuna tena swaumu, kwa nini usiku itakuwa na fadhila iliyokuwa kubwa zaidi ya mchana? Kwa kuwa siri ya Qur'ani yapatikana katika usiku wa Ramadhani. Hii ni jambo la tatu. Jambo la nne linapatikana katika, tunapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi ambayo iliteremu ndani yake kunapatikana Lailatul Qadr. Lailatul Qadr yapatikana katika mwezi wa Ramadhani, huwezi ukaipata katika miezi mingine. Na inatakikana Muislamu kuanzia mwanzo wa mwezi wa Ramadhani, mwanzo, sio kusubiri siku 10 za mwisho za Ramadhani, bali inatakikana kuanza mwanzo wa Ramadhani, kuanza na kufunga na bidii na kutafuta Lailatul Qadri kuanzia tarehe ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna baadhi ya akwali ya ulama wanasema ile Lailatul Qadri inawezekana ikawa katika hata siku 10 ya mwanzo au siku 10 ya katikati au siku 10 ya mwisho ya Ramadhani. Sasa inatakikana mwana Muislamu kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani anakuwa na bidii, kama kana sallallahu alaihi wasallam ajwad nas. Mtume alikuwa akifanya bidii zaidi katika mwezi wa Ramadhani mwanzo, na kila Ramadhani kienda shite Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizidisha zaidi. Wanachuoni wanasema man kanat bidayatuhu muhriqa kanat nihayatuhu mushrika, yani mtu yoyote maamuzi yake akaanza na bidii, Akaanza na courage na mwisho anamalizika, Mwenyezi Mungu anamutia, anafikia malengo makubwa makubwa, anapata mambo makubwa makubwa. Na jambo la nne, jambo la tano ya mwisho inapatikana katika mwezi wa Ramadhani yenye hatuwezi tukapata nje ya mwezi wa Ramadhani ni tarawih. Ndugu zangu Waislamu, tarawih, swala tunaoswali tarawih huwezi ukaipata sehemu yoyote katika miezi mingine 11 zilizobaki isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Inapokupita tarawih, jua kama unapoteza jambo yenye hutepata katika mwaka mzima, ni kusimamisha tarawih. Na tarawih, ndugu zangu Waislamu, jaribu kupigia hesabu, ikiwa kama mnaswali raka 8 katika msikiti ya tarawih siku mara 30, ni sala karibu 240 yenye unaswali katika mwezi mzima peke yake. Na ikiwa kama mnaswali raka 20, ni swala ama raka 600 mnaswali kwa siku 30 peke yake. Ndugu zangu Waislamu, ni jambo ya kutupia, ni jambo ya kutilia bidii. Mtu asipate uvivu mwanzo wa Ramadhani, akafika kila Ramadhani ikiendelea, anaanza kuwa mvivu ya kuja kutarawe, anaanza kuwa mvivu ya kusimama kisimamo ya Qur'ani. Tunaona wakati wetu ya sala inaenea. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaj'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba, waj'alna min ibadika salihin wa mukhlisin mukhlisin bi rahmatika ya arhamar rahimin.